Mapinduzi, Mapinduzi! Asanteni sana. Mheshimiwa Masoud Ali Mohamed, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Idara Maalum za SMZ, Mheshimiwa Matar Zahor Masud, Mkuu wa Mkoa wa Kusini Pemba, Waheshimiwa mawaziri mliopo hapa na naibu mawaziri, Mhandisi Zena Ahmed Said, Katibu Mkuu Kiongozi, waheshimiwa wakuu wa wilaya, waheshimiwa wabunge na wajumbe wa Baraza la Wawakilishi, wajumbe wa Kamati Kuu ya CCM na wajumbe wa Halmashauri Kuu ya CCM na viongozi wa CCM kwa ujumla mliopo, mwenyekiti wa CCM wa Mkoa wa Kusini Pemba, viongozi wa CCM ngazi zote mliohudhuria hapa, viongozi mbalimbali wa serikali na vyama vingine vya siasa, ndugu zangu viongozi, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Nianze kwa kutoa shukrani. Tukiwa leo tunakamilisha ziara yangu hii ya mikoa yote mitano ya Unguja na Pemba, nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uhai, afya njema na kutuwezesha kukamilisha ziara hii kwa mafanikio makubwa. Nasema alhamdulillah. Aidha, nichukue fursa hii kuushukuru uongozi wa mkoa na wilaya kwa maandalizi mazuri ya ziara yangu. Asanteni sana. Kipekee niwashukuru viongozi wa Chama cha Mapinduzi, waheshimiwa wabunge na wawakilishi, viongozi wa vyombo vya ulinzi na usalama, madiwani, masheha na viongozi wote wa serikali kwa kuwa pamoja nami katika ziara yangu kila sehemu ambayo nimekwenda. Kipekee niwashukuru wananchi wa Unguja na Pemba. Wengi wao walifuatilia kwa karibu ziara hii, na nikimaliza ziara jioni huwa napata meseji nyingi za pongezi. Kwa hivyo najua wamefuatilia na nawashukuru sana, ikiwemo wale ambao tulikuwa nao katika maeneo mbalimbali tulipokwenda. Ndugu zangu, kama nilivyosema katika maeneo yote kwamba madhumuni ya ziara hii ilikuwa ni kupita katika mikoa yote Unguja na Pemba na wilaya zote zikiwemo wilaya ndogo, kuangalia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi na jinsi tulivyofanya katika miradi tuliyokuwa nayo. Aidha, niliweka mkazo maalum kwa miradi iliyopata fedha za ahueni ya Uviko 19. Lakini vile vile nilitaka kufanya tathmini ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hivyo nafurahi kusema kwamba wakati tunamaliza ziara hii, kwa kweli lile lengo langu la kufanya ziara hii limetimia. Na limetimia, na bahati nzuri limetimia kwa mafanikio makubwa. Naweza kusema toka nimeanza mpaka leo nahitimisha, mradi mmoja tu ulikuwa una kasoro, mengine yote iko vizuri. Wako ambao wamechelewa kidogo, lakini hawajachelewa sana, tunaweza kuwavumilia. Lakini kuna ambao mmoja tu ambaye yule alikuwa anapaswa kusitishiwa mradi ule, na tulifanya hivyo. Kwa hivyo nichukue fursa hii kusema kwamba kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniwezesha kukamilisha madhumuni ya ziara hii. Sasa kwa hapa mkoa wa Kusini Pemba, nianze na taarifa ya mkoa. Nimeipokea taarifa ya mkoa ambayo kwa kweli imeandikwa kwa kina, ina maelezo ya kutosha, na kwa kweli mafanikio ni mengi kuliko changamoto. Kwa hiyo natoa hongera nyingi kwa mkoa wa Kusini Pemba.
Jambo la msingi kuliko yote ni swala la ulinzi na usalama. Niupongeze uongozi wa mkoa pamoja na uongozi wa wilaya zote mbili pamoja na kamati za ulinzi na usalama za maeneo haya kwa kufanya kazi kubwa ya kuendeleza amani na usalama katika mkoa wetu. Lakini tutambue kwamba wananchi wanapaswa kupewa hongera zaidi kutokana na kwamba vikosi au tuseme kamati za ulinzi na usalama zinafanya kazi ya ulinzi pale tu panapokuwa na machafuko. Kwa kweli sasa hivi wananchi wetu wameungana wamoja, na namshukuru sana Shekhe ametukumbusha wakati wa ufunguzi na leo tunafunga umuhimu wa umoja, umuhimu wa amani na usalama katika nchi yetu. Na mimi nafurahi kusema kwamba sasa tunakwenda vizuri sana, tunakwenda vizuri sana kwenye jambo. Haya maendeleo yote tunayozungumza hayawezi kupatikana kama hatuna umoja, hatuna amani na usalama katika nchi yetu. Kwa hivyo niwapongeze wananchi wote kwa kuendeleza amani katika nchi yetu, na inshallah Mwenyezi Mungu tumuombe atusaidie. Kama kuna kasoro ambazo zipo kati yetu sisi wanasiasa au kwenye vyama vyetu, basi tukae kwenye meza tuzitatue, lakini tuendeleze amani tulikuwa nayo. Ndugu zangu, nimefurahi kuiona mipango ya maendeleo ya mkoa huu kwenye taarifa yenu. Na nichukue fursa hii kipekee nikupongeze sana mkuu wa mkoa. Yale maono yangu ya kwamba tufike sehemu mamlaka za mikoa na mamlaka za wilaya zione nini watafanya kuleta maendeleo katika maeneo yao, wewe maono hayo unayo. Hongera sana. Mipango uliotuambia hapa na miradi mbalimbali mnayoifikiria, kwa kweli ndicho hasa ninachotaka kuona. Na mimi nataka nikuahidi kwamba tutakusaidia uweze kutimiza mipango yako. Ndugu zangu, kama nilivyosema maeneo mengine, bado mabaraza yetu ya miji, halmashauri zetu za wilaya, manispaa zetu Unguja na Pemba, bado hatujafanya vizuri sana. Nataka tuongeze juhudi. Uafadhali upo, kwa sababu mara ya mwisho nilipokuja Pemba mlikuwa chini kwenye miradi ya maendeleo, kuna asilimia 6, 7 mpaka 10 hivi. Angalau sasa hivi tumefika 20, lakini bado nataka tuende juu zaidi. Nikija tena basi tuje maalum kufanya ziara za miradi iliyofanywa na mabaraza ya miji. Hilo linawezekana. Na nataka muelewe jambo moja, msije mkadhani kwa sababu hatukusanyi pesa nyingi hatuwezi kufanya kitu. Inataka kwanza mawazo. Mkiwa na mawazo fedha zitapatikana. Kila siku nawaambia wenzangu serikalini, tukisema tusifanye kitu mpaka tupate fedha mkononi hatutofanya chochote, kwa sababu makusanyo yetu mara zote ni kidogo. Lakini unapiga hesabu za muda mrefu kama alizosema hapa mkuu wa mkoa, unazungumzia mradi wa bilioni 38, lakini mradi huo utazalisha na sisi kama serikali kuu tutaweza kusaidia. Mjue tu kwamba ukiwa na maono mambo yanawezekana. Nimetoka katika, nadhani ilikuwa ni wilaya ya kule Unguja, ilikuwa kuna wilaya moja, wilaya ya Kati, wilaya moja tu mpaka sasa hivi wamenionyesha mradi uliofanywa kutoka kwenye mamlaka za tawala za mikoa na serikali za mitaa. Kwa hiyo tuna kazi ya ziada kuifanya, na mimi nataka nikuhakikishieni kwamba msivunjike moyo kwamba mapato yenu madogo. Moja ni kwamba muwe na maono. Hakuna uwezekano wa kusema lazima upate fedha zote ndio ufanye kitu fulani. Mkuu wa mkoa ametuambia hapa, yeye anawatafuta wakandarasi wanafanya, alafu anawalipa kidogo kidogo. Lakini uwezekano wa kukopa upo. Tutaweka dhamana serikali kuu, mkopeshwe muweze kufanya miradi mikubwa. Tunahitaji mambo mengi. Tunahitaji stendi za mabasi, tunahitaji masoko ya wajasiriamali, tunahitaji mambo kadha wa kadha. Lazima tuyafanye Kama vile maono yenu ya kujenga ile Mkoani Complex, na nataka niseme hapa kwamba Mkoani Complex ni kitu ambacho kimebuniwa hapa, sijasikia kwingine. Kwa hivyo nasema hili ni wazo zuri. Jitahidini muongeze bidii, angalau 30% ya makusanyo yaende kwenye maendeleo. 70 mnaweza kutumia kwa mambo mengine. Mambo ya madiwani tushakusaidieni. Hakuna sababu kwa nini muendelee kutumia nyingi kabisa katika other charges badala ya maendeleo. Ndugu zangu, mafanikio tumeshuhudia sisi wenyewe, na wala hapa hakuna haja ya mimi kuchukua muda mrefu kuyaeleza kwa sababu naamini tulikuwa wote. Tumeona mafanikio ya kutosha kabisa. Miradi ya afya imejengwa vizuri, miradi ya maji inaendelea kujengwa, miradi ya elimu tumeshuhudia sisi wenyewe. Alimradi kila kitu kimekwenda vile tulivyokusudia. Na mimi nataka nichukue fursa hii niwapongeze wote waliosimamia miradi ile, kuanzia ngazi za wizara, mikoa, wilaya. Vikosi vyetu vya SMZ vimefanya kazi nzuri, hongereni sana. Mtakuwa mmeona kwamba wilaya moja haijapata hospitali ya wilaya, nayo ni ya Mkoani. Tulikuwa tuna sababu moja, lile jengo la hospitali ya Mkoani, ile ya Abdallah Mzee, ni jengo zuri. Kinachohitajika pale ni huduma tu na vifaa. Tukasema tubadilishe, baki tukijenga na jengo jingine pale haitakuwa na maana sana. Tukasema Abdallah Mzee tuitangaze kuwa ni hospitali ya wilaya kwa wilaya ya Mkoani, lakini tutaiwekea vifaa sawa na tunavyoweka sehemu nyingine. Na nimshukuru ndugu yetu yule leo aliyetoa msaada, Bwana Alfalas Foundation yake ametoa mambo matatu makubwa pale. Kwanza katoa ile sehemu tunayoita dialysis, sehemu ya kusafisha damu za wagonjwa wa figo. Ilikuwa mgonjwa wa figo analazimika kwenda mpaka Unguja kufanya ile, na tabia ya ile, sisi madaktari tunajua kwamba mgonjwa ile anatakiwa afanye kwa uchache mara mbili kwa wiki. Sasa mgonjwa ashakuwa anaumwa, ana tatizo la figo na ni tatizo la kudumu, akienda Unguja atakwenda mara ngapi? Kwa hiyo leo tumepata dialysis unit yenye vitanda vitano ambayo ni ya kisasa kabisa katika hospitali ya Abdallah Mzee. Tunamshukuru sana yule bwana, na kwa kweli ametuanzishia safari yetu ya kuijenga, ya kuiboresha hospitali ya Abdallah Mzee kwa vifaa. Ameweka na x-ray digital. Kama mlikuwa mmeingia mule ndani, kulikuwa kuna mtambo ule wa x-ray ambao akipiga x-ray hapa, kama hawana msomaji hapa, wanaweza wakasomewa hata Mnazi Moja. Kama Mnazi Moja hayupo msomaji, inaweza ikasomwa hata Muhimbili, Dar es Salaam. Hakuna shida, unaipeleka x-ray ile sehemu yoyote, inasomwa, unaletewa majibu, unamtibu mgonjwa. Kwa hiyo ametupa kitu cha kisasa kabisa. Lakini vile vile ametupa gari kwa ajili ya wagonjwa wale watakaofanyiwa hiyo dialysis. Gari ile kama mliiona pale, kigari kidogo, lakini ile gari ni ya kisasa sana kwa sababu haitumii mafuta, ile inatumia umeme, unaichaji tu kama unavyochaji simu vile. Hayo ndo mambo ya kisasa haya. Kwa hivyo tunashukuru sana kwamba sasa hospitali ya Abdallah Mzee tutaiwekea vifaa. Kwa kweli hakuna haja tena ya watu kutoka hapa kwenda Mnazi Moja, mambo yatafanyika hapa hapa. Maagizo yangu kwa Wizara ya Afya nilishayatoa, sina haja ya kuyarudia, najua wanayakumbuka. Tunatakiwa tufanye kazi ya kukamilisha vifaa, uajiri wa wafanyakazi ili tuweze kutoa huduma bora. Upande wa elimu, sote tumejionea skuli mpya, tumejionea madarasa mapya, tumejionea ukarabati wa baadhi ya madarasa ya zamani, tumejionea nguvu za wananchi walizoanza kukamilishwa. Na bado nataka tunapokwenda mbele ya safari tuwe tuna mpango mwingine, mradi mwingine wa kuendeleza haya tuliyoyaanza, kwa sababu hapa tulipofika si pabaya, lakini changamoto bado zipo. Wale watoto ukiwatizama idadi yao unaona kabisa kwamba hii kazi ndo tunaianza, hatujaimaliza. Wizara ya Elimu, hakikisheni kwa kupitia Wizara ya Fedha tunatengeneza mpango mwingine wa kuendeleza kazi tuliyoifanya mpaka sasa hivi. Si haba, tumefanya vizuri, lakini tuna kazi ya ziada. Kwa hivyo kwenye upande wa maji, hili ni tatizo kubwa sana kwa nchi nzima. Ni tatizo kubwa sana. Nimeambiwa average, yani wastani wa upatikanaji wa maji Unguja na Pemba ni kama 50%. Sasa maana yake nusu ya population hawana maji. Lazima tufanye kazi ya ziada. Na nashukuru kwa mpango huu mdogo wa COVID ni kwamba tuna matangi 10, Unguja matano, huku matano, Pemba matano. Tuna visima vingi vinavyochimbwa 102 jumla, naambiwa Unguja na Pemba, lakini sio kwa COVID peke yake, pamoja na miradi mingine. Tuna mabomba kilomita kwa kilomita tutasambaza nchi nzima kupunguza tatizo la maji katika nchi yetu. Lakini napenda kusema kwamba na kwenye maji huu ni mwanzo, hauwezi kuwa mwisho. Bado kutahitaji fedha za ziada, bado kutahitaji miradi ya ziada, bado tutakaa chini tutizame njia mbadala. Siku za nyuma tulikuwa tunasema mpaka tupate fedha za serikali, mpaka bajeti iruhusu. Haiwezekani bajeti kuruhusu. Mambo yetu ni mengi, vipaumbele ni vingi. Kuna mambo lazima tukope, ili tufanye. Kuna mambo lazima tutafute njia mbadala, na nashukuru kwamba tumeanza kufanya hivyo, na inshallah Mwenyezi Mungu akitujalia tatizo la maji tutaliondoa Unguja na Pemba. Hapa kwenye maji kumekuwa na lile swala la fidia. Waziri wa Fedha upo, tumalize swala la fidia. Fidia kwenye miradi ya maji, fidia kwenye miradi ya hospitali, fidia kwenye miradi ya barabara. Wananchi wetu hawa ni maskini. Unapomweka mtu hujamlipa fidia kwa miaka 3, 4, 5, kwa kweli unamharibia maisha yake. Nimeshazungumza na waziri wa ujenzi, tumekubaliana swala la fidia kwa barabara hizi tulizimalize. Wizara ya Fedha, hakikisheni tunamaliza fidia zingine zote zilizobaki ili tufanye kazi zetu huku wananchi hawalalamiki, huku wananchi hawasononeki. Maana unamfanyia mambo mazuri, unamwekea hospitali, unamwekea maji, unamwekea barabara, lakini moyo wake haujaridhika kwa sababu kipando chake kilikatwa, hajapata fidia. Tukamilishe hili. Lakini kipekee ni washukuru wananchi wote waliokubali kutoa mazao yao bila ya fidia kwenye ujenzi wa barabara za ndani. Wametusaidia sana kwa sababu ujenzi wa barabara za ndani hauna fedha nyingi sana. Una dola milioni 80 tu, wakati tunatakiwa kujenga barabara kilomita 275. Tungeanza kulipa fidia pale zingetushinda. Kwa hivyo nawashukuru sana kwa uzalendo wao, na Mwenyezi Mungu ajalie kwamba hii iwe mwanzo na yenyewe kwenye barabara za ndani. Kilomita 275 hazitoshi. Kila unapopita wabunge wawakilishi wakisimama wanasema kweli tunayo moja au mbili, lakini mahitaji yetu 5. Kwa hiyo bado tuna kazi ya kufanya, na mimi nitahakikisha tunatafuta fedha za ziada, zile barabara ambazo hazikuingia katika awamu hii ziweze kuingia kwenye awamu inayofuata. Ndugu zangu, katika mradi wa COVID hamkusikia habari ya umeme au hatukutembea popote kwenye umeme. Si kwa sababu hatukuweka fedha. Fedha tumeweka, lakini tumeweka fedha za kuwapa ZECO waweze kuleta vifaa ili wasambaze umeme. Tumewapa fedha, wamenunua nguzo zinakuja. Tumewapa fedha, wamenunua transformer. Tumewapa fedha, wamenunua mita. Tumewapa fedha, wamenunua nyaya. Vitu hivyo vikifika, tutaanza kusambaza umeme, na wale ambao washalipia, naambiwa kuna wananchi wa muda mrefu hawajafungiwa umeme. Swala hilo tunataka liondoke kabisa. Kila aliyelipa aweze kupata umeme mara moja. Kwa hivyo nawahimiza ZECO wakamilishe miradi yao kama tulivyokubaliana. Safari hii hatukwenda kutizama kwa sababu vifaa viko njiani, lakini vikifika tutatengeneza ziara maalum ya kuangalia miradi inayohusu masuala ya umeme. Lakini nikizungumza kwenye umeme, nashukuru mzee mmoja wa CCM alinikumbusha jambo la msingi kabisa. Anasema mradi umeme wa kisiwa chote hichi cha Pemba ni megawati 20. Leo tunajenga viwanda, leo tunajenga bandari, leo tunajenga mambo kadha wa kadha, miradi ya maji yote inahitaji umeme. Megawati 20 zitakuwa hazitoshi karibu. Tuwe tuna mpango sasa wa muda mrefu wa kuleta chanzo kipya cha kuzalisha umeme hapa Pemba. Na kwa uchache Kwa uchache basi tuanze na megawati 50. Ili tukiwa na megawati 50 mpya na 20 za zamani, tunajua tutaenda miaka kadhaa bila ya mahitaji ya umeme. Kwa hivyo hili ni swala la msingi, nataka tulishughulikie mara moja. Swala la uwezeshaji wananchi kiuchumi, nalo nimefurahi sana kwamba tumelifanya vyema. Kwenye ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi tulisema tutawawezesha watu kuwapa elimu, hilo linafanyika. Tumesema tutawapa mikopo, tumesema tutawatengenezea mazingira bora ya kufanya biashara zao. Alimradi tumejitahidi kwa kadri Mwenyezi Mungu alivyotujalia. Tumeona tumekabidhi watu maboti ya uvuvi, tumekabidhi watu maboti ya mwani, tumetoa mikopo ya bodaboda na bajaji, tumetoa cheki kwa wajasiriamali wadogo wadogo wale, na tumetembelea maeneo mengi ambayo wameanza kujengewa maeneo bora ya kufanya biashara zao. Ile eneo la Mkoani tulilolitembelea pale, ghorofa tatu zile, wanasema wanahitaji milioni 600 kulikamilisha, hawana fedha za kukamilisha. Nasema waziri, tuzitafute milioni 600 tuwape wakamilishe lile eneo. Lakini vile vile nichukue fursa hii kuwapongeza benki ya CRDB, wametusaidia sana. Tumeshirikiana nao, wamekubali wao elimu, wamekubali kutoa mikopo, wamekubali wao kumanage mikopo. Unajua mikopo ya serikali, ndugu zangu, watu wengine ukiwapa mkopo kutoka serikalini wanadhani pesa za bure, hawarudishi. Fedha hizi zinabidi kuwe kuna mzunguko wa fedha, na watu wapeleke warudishe. Wale wakirejesha watapata mikubwa zaidi, na wengine wataweza kunufaika ambao hawakupata awamu ya kwanza. Kwa hiyo CRDB wametusaidia katika hilo, wao wanajua kumanage mikopo. Ndio maana tumesema safari hii isifanywe na serikali, ifanywe na benki. Lakini sisi serikali riba tumeichukua sisi, kwa hiyo mwananchi anapata bila riba. Nawapongeza sana CRDB kwa kazi kubwa. Ndugu zangu, kwenye uchumi wa bluu, eneo ambalo bado sijaridhika nalo ni ufugaji. Ufugaji wa samaki, ufugaji wa kaa, ufugaji wa kamba, ufugaji wa majongoo bahari. Tuweke jitihada za ziada. Waziri, hakikisheni. Jana tulikwenda kwenye mabwawa. Yule bwana pale ana mabwawa mazuri kabisa, na ananiambia kama hapa tungekuwa tuna vifaranga vya samaki, hapa hakuna tena umaskini. Na lengo letu sisi ni kuwaondoa watu kutoka kwenye umaskini. Sasa serikali jitahidi kuhakikisha kwamba tunawapa nyenzo hizo. Lazima tuwawezeshe. Najua kuna mabwawa yanajengwa huko ya watu mbalimbali, lakini kama hakuna vifaranga itakuwa kazi bure. Hili swala la vifaranga tulipatie mwarobaini haraka iwezekanavyo, watu waweze kufanya biashara zao. Ndugu zangu, kipekee nikiwa hapa ningependa nizungumzie swala la zao la karafuu. Zao la karafuu kwa miaka hii miwili, au tuseme toka serikali hii imeingia madarakani, tumepata bahati moja kwamba soko lake, bei katika soko la dunia haijashuka, inapanda. Kwa hivyo tunamshukuru Mungu, ile ahadi iliyotolewa ya serikali ya awamu ya 7 kwamba hatutomlipa mwananchi chini ya 14,000 kwa daraja la kwanza, tunaendelea nayo, na nadhani mwaka huu itakuwa hivyo hivyo, wananchi wataweza kupewa bei nzuri kwa zao lao, lakini tuhakikishe kwamba zao hili tunaliendeleza. Bado tunategemea mikarafuu ya urithi, bado hatujafanya juhudi za makusudi za kuongeza uzalishaji wa karafuu. Tulikuwa Zanzibar tunazalisha mpaka tani 20,000, leo tuko tani 8,000. Lazima tufanye kazi ya ziada. Kwa hivyo niwatake ZSTC, niitake Wizara ya Kilimo waje na mpango maalum wa kuongeza zao la karafuu. Tulisema wakati ule walikuwa wanatuambia changamoto zilizokuwepo, watu waliokuwa na mashamba wanaokodishwa mashamba yale, wale wenye mashamba, wale ambao wamerithi zile eka, sio wao ambao wanapewa yale mashamba. Tukasema hiyo hali hiyo tuondoe, wapeni wale waliokuwa wanatakiwa kurithi yale mashamba ili wayatunze vizuri, wapande mikarafuu mipya. Na hiyo tukimaliza hiyo, Tuongeze idadi ya pembejeo tunazozitoa kwenye zao la karafuu. Umwagiliaji uwepo, na tuna watu tunazungumza nao kuhusu mpango wa kutusaidia kilimo cha mikarafuu kwa kumwagilia. Yote hayo yakikamilika, na uhakika tutarudi kwenye tani 20,000 za wakati ule. Kwa hiyo ndugu zangu, kwenye hili ni watake wahusika tufanye juhudi za ziada kwenye zao la karafuu. Ndugu zangu, kabla sijaingia kwenye maeneo maalum ya kisiwa cha Pemba kwa ujumla wake, nichukue fursa hii kuwashukuru sana ndugu zetu wa Milele Foundation. Wanatusaidia sana. Milele Foundation wametusaidia kwenye sekta nyingi sana. Kwenye sekta nyingi karibu zote. Kwenye barabara wapo, kwenye maji wapo, kwenye skuli wapo. Alimradi wewe ukizungumzia Milele Foundation unawakuta wako kwenye kila kitu. Kwa hivyo mimi niwapongeze na niwashukuru na niwatake waendelee kutusaidia katika maeneo mbalimbali. Leo tumetoka kuangalia barabara ile, wametusaidia wao Milele Foundation. Serikali imeongeza juhudi pale mwishoni. Lakini nimeona wazi kabisa kwamba hii ni taasisi. Unajua NGO hizi ziko nyingi, lakini bahati mbaya wengi wababaishaji, wale wazuri wachache, ikiwemo Milele Foundation wamefanya kazi nzuri sana. Kama wapo hapa nawapongeza sana, kama hawapo wafikishieni salamu zangu. Sasa niseme kwa kumalizia juu ya miradi maalum kwa kisiwa cha Pemba. Tuliamua ndugu zangu, wakati nazindua Baraza la Wawakilishi baada tu ya uchaguzi, nilisema kwamba tunataka kukifanya kisiwa cha Pemba kiwe ni eneo la uwekezaji la kimkakati. Nia yangu ilikuwa ni kutaka kuweka maendeleo yanayofanyika Unguja na hapa Pemba yafanyike. Na ukisema eneo la uwekezaji la kimkakati maana yake nini? Maana yake tumeongeza vivutio vya uwekezaji. Mtu anayewekeza Pemba anapata vivutio vingi zaidi, kodi anasamehewa zaidi kuliko anayewekeza Unguja. Lengo letu tuwavute watu hapa. Kwa hivyo leo nafurahi kusema kwamba katika juhudi zetu za kufanya Pemba nayo iende sambamba na Unguja katika maendeleo, kuna miradi mikubwa inakuja ambayo napenda nitaje hapa. La kwanza, ujenzi wa uwanja wa ndege wa Pemba. Ujenzi wa uwanja wa ndege wa Pemba utatusaidia kuifungua Pemba. Leo mtalii akitaka kuja Pemba, kwa mfano Mantarif kule, lazima akashuke kwanza Unguja, alafu atafute usafiri mwingine aje huku ndio aende pale. Ile inarudisha nyuma utalii. Tukitengeneza airport yetu, na tunaitengeneza sio jengo tu, pamoja na runway ya kutua ndege kubwa, ili ndege inayotoka London au kule inakotoka Berlin au inayotoka popote pale itue moja kwa moja Pemba, ili Pemba nayo ipate utalii wa kutosha. Lakini pili, tumeamua kwa makusudi sasa kufungua upande wa bahari. Ile bandari yetu ya Mkoani bado ni ndogo, haiwezi kuleta mzigo unaotoka nje moja kwa moja. Tumekubaliana na leo tumeonyeshwa presentation pale kwamba bandari ya Mkoani sasa angalau kwa meli zile zinazotoka Dar es Salaam, zinazotoka Mombasa, zinazotoka Komoro, hizi ndogo ndogo ziweze kuja moja kwa moja Pemba. Hakuna sababu kwa nini mzigo ushushwe kule halafu uje huku, unaongeza gharama za bidhaa. Kwa hivyo tutajitahidi, na mimi kusema ukweli, na nimwambie waziri wa ujenzi hapa, ningependa nione mradi mkubwa zaidi ya ule. Pale kuna bilioni 6 nadhani, kitu kama hicho, 5.7. Ile iwe ni awamu ya kwanza, lakini awamu ya pili tunataka meli kubwa zaidi kuliko ile. Meli zinazotoka Dubai zije zifunge pale. Kwenye barabara tunaifungua vile vile Pemba. Chake Wete kuna barabara inajengwa, Chake Mkoani tayari tumeshapata fedha za kuijenga barabara ya kwenda Mkoani. Kwa hiyo nadhani tukiyafanya haya tutaifungua Pemba ili uwekezaji uwe mkubwa zaidi. Lakini upande wa viwanda, Chamanangwe pale tumetenga eneo na watu wameanza kuwekeza, ikiwemo serikali imewekeza kwenye kiwanda cha mwani. Kwa hivyo tutaendelea kuwavutia watu wawekeze kwenye viwanda kwa sababu tumewapa vivutio vya kodi vikubwa zaidi. Sina shaka watakuja watu kuwekeza katika mambo mbalimbali huku ili Pemba nayo iende sambamba katika kimaendeleo kama Unguja.
Kuhusu eneo huru Micheweni kule, nalo tunalifanyia kazi ili tuweze kuvutia zaidi wawekezaji kama ambavyo tumeelezwa. Ndugu zangu, nadhani nitakuwa nimeeleza ya kutosha, nitakuwa tumeelewana, na nachukua fursa hii kwa mara nyingine tena kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kumaliza ziara hii kwa amani na usalama. Kilichobaki sasa ni shukrani. Kipekee leo wakati namaliza ziara yangu, niwashukuru wote walioshirikiana nami katika ziara hii. Lakini nisisitize kwamba baada ya ziara kilichobaki ni kazi. Tuhakikishe tunaendelea kusimamia miradi hii. Isije ikawa baada ya ziara kila mtu tena kabweteka. Baada ya ziara tuhakikishe walichotuambia kwamba yule aliyesema atamaliza mwezi wa 12, basi kila siku mcheki mwezi wa 12 atukabidhi. Waliosema watamaliza mwezi wa 9, tunataka mwezi wa 9 watukabidhi. Kwa hivyo endeleeni kufanya kazi, kufuatilia ili tuweze kupata miradi yetu kwa wakati. Baada ya kusema hayo, ni ushukuru sana uongozi wa mkoa na uongozi wa wilaya. Mnafanya kazi nzuri kwa kweli. Hongereni sana. Na nyinyi kwa kweli bado mtabaki, hamna shaka. Niwashukuru sana viongozi wa Chama cha Mapinduzi, asanteni sana. Asanteni sana, mmekuwa na mimi njia nzima toka tumeanza mpaka leo tunamaliza. Asanteni sana. Lakini ninatumaini kwamba mtakuwa mmefurahia kuona utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Niwashukuru waandishi wa habari, mmefanya kazi nzuri ya kuhabarisha umma kuhusu mambo yote haya tuliyoyaona. Na siku hizi mambo ya habari haya sio mchezo. Maana leo hapa hapa watu hatujaondoka hapa, vitu washavipata vyote huko. Kwa hiyo hongereni sana waandishi wa habari. Niwashukuru vikundi vya hamasa. Ndugu zangu wa Pemba, hawa vikundi vyenu vya hamasa hususan vya Chama cha Mapinduzi si kawaida hawa. Hawa wa aina yake. Hongereni sana. Niwashukuru vyombo vya ulinzi na usalama kwa kazi nzuri mnayofanya ya kutunza amani, lakini kwa kuwa nasi katika ziara hii. Lakini kipekee nivishukuru vikosi vyote vya SMZ, tumewapa kazi, wameifanya kazi. Sina malalamiko, vikosi vyote vimefanya kazi nzuri. Hongereni sana. Na sasa mmetuambia rasmi kwamba nyinyi mko tayari kuwa kampuni za ujenzi. Kwa hivyo sasa mtapata miradi mikubwa mikubwa ya serikali. Mwisho ni washukuru wananchi wote wa Unguja na Pemba. Wamekuwa na sisi katika ziara hii physically, kila sehemu tunayokwenda wamejitokeza kwa wingi, lakini wamefuatilia katika vyombo vya habari kwa sababu taarifa nazipata. Nikimaliza tu hapa nakuta meseji nyingi. Kwa hivyo niwashukuru wote wananchi wa Unguja na Pemba, na nataka niwaahidi kwamba tutaendelea kuwatumikia. Tutaendelea kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kama tulivyoeleza. Tutajitahidi mpaka kufika mwaka 2025 yale yote tuliyoahidi tuwe tumeyatekeleza. Baada ya kusema hayo, asanteni sana kwa kunisikiliza.